Hujambo na karibu katika kurasa za magazeti siku ya leo ya tarehe 23 mwezi wa 5 2025, tukiwa hapa Posta jijini Dar es Salaam tunakuletea kurasa za magazeti, tuwapitia vichwa vya habari, habari ambazo zilitokea siku ya jana, lakini leo hii zimeandikwa katika magazeti kwa kina zaidi. Nyuma ya kamera yupo Joseph Mwana wa Isangura, langu jina ni Hassan Magulumali. Tukianza na gazeti la Nipashe, Nipashe wao wanaandika CHADEMA kujifungia, kujiuliza yaliyo ndani. CHADEMA inaitisha kikao cha kamati kuu yake kwa mara ya kwanza bila uwapo wa mwenyekiti wake Tundu Lissu ambaye yuko gerezani akikabiliwa na mashtaka ya uhaini. Ni kikao cha kwanza tangu kuibuke vuguvugu la hamahama linalokikumba, baadhi ya wanachama wakikimbia na kuhamia Chaumma. Habari ukurasa wa pili. Hapa kuna picha ya John Mnyika, John Heche na Tundu Lissu. TMA yahadharisha magonjwa katika majira ya kipupwe. Kipupwe kwa mwaka 2025 kinatarajiwa kutawaliwa na upepo wa wastani utakaovuma kutoka kusini mashariki kwenye maeneo mengi ya nchi na vipindi vichache vya upepo mkali utakaovuma kutoka kusini. Dr. Ladislaus Chang'a amesema hayo. Habari unaipata katika kurasa wa pili hiyo. Mbeki, Afrika inakumbwa na changamoto za kiuchumi. Rais mstaafu wa Afrika Kusini Thabo Mbeki, kuna habari picha hapa ya rais mstaafu wa Afrika Kusini Thabo Mbeki akipokea skafu ya ushirikiano wa kidiplomasia kutoka kwa rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete wakati wa mkutano kujadili uamsho wa Afrika na vijana wa vyuo vikuu ulioandaliwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na taasisi ya Thabo Mbeki na Uongozi Institute jijini Dar es Salaam. Mtaalamu ataja mbinu kukabiliana na udukuzi, habari ukurasa wa 4. Mradi ujenzi mwendokasi wa ng'oa vigogo TANROADS, habari ukurasa wa pili. Kuna habari hapa inaandika mwanaharakati Kenya arudishwa nchini kwao, habari ukurasa wa tatu. Tanzania inavyojivunia uhifadhi wa bioanuwai, habari ukurasa wa 8 na 18 unaipata kwa undani zaidi. Na hivyo ndivyo tunavyotamatisha katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.